Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya rab. Ama ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al - Hajj, na kwa kuwa sura hii inaitwa Surat Al - Hajj, sasa hivi nasoma zile aya zenye kuhusu mambo ya hija, kuanzia aya hii inayosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Na inafuatia aya ya pili yake, aya 27, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir. Tajaribu kusoma mpaka hapa, tukiweza kuendelea tutaendelea inshallah. Tumesema aya mwanzo, bila shaka Mwenyezi Mungu anataja kuhusu namna gani alivyomwandaa Nabii Ibrahim kwa ajili ya kupatakasa hapa pahala pa Makka penye Kaaba. Wa idh bawana Ibrahima makana albaiti, wakati tulipomtengezea na kumfahamisha na kumwelekeza. Yote maana ya kuja kauli hii waidh bawana, yani tulipomweka na tukampeleka na tukamrisha tukambainishia tukamalimisha tukamfanya kila kitu, kuja maana ni neno bawa. Waidh bawana Ibrahima makana albayt, pahala pa nyumba. Kwa hivyo kuna umuhimu hapa pahala, tumeshampeleka tumeshamwacha mtoto wake na mkewe akae, halafu baadaye tukaambia nenda inua nguzo za msingi wa Kaaba, akainua idh yarfa Ibrahimu alqaida min albayt wa Ismail, na huko naomba dua, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Sasa hivi aya hii tumeona tushaelezea vya kutosha kwamba moja katika malengo la nyumba hii iwe kwamba hapa pahala katika nyumba hii bunia hadha albayt litauhidillah, kwa ajili ya kumjalia Mwenyezi Mungu ni peke yake wa kuabudiwa, ikhlas lillah, Mwenyezi Mungu pekee wa kuabudiwa katika ulimwengu huu. Na amejengwa nyumba hii liyakuna makana linnasi yaabuduna, pahala ambapo watu watakuwa wanamwabudu Allah fihi, watafarraghuna lilibada faqat, basi kwa ajili ya ibada tu jengo hili. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu akaamrisha hapa, na lengo kwamba hapa pahala madha watakusanyika watu kutoka kila pahala, tutapafanya pahala hapa nyumba ya mwanzo kujengwa, patakuwa pahala pa amani. Na kama tulivyosoma aya 67 jana, Ankabut inasema nini? Awalam yarau, hawaoni anna ja'alna haraman amina. Haram ni kitu kilichotukuzwa na Mwenyezi Mungu, ikawa ni haramu kwenda kinyume nacho. Maamrisho ya Mwenyezi Mungu ndio ikawa kitu haram, na asli inakuja kitu haramu kwamba Mwenyezi Mungu amekataza, kwa nafanya haram. Baitullah alharam, nyumba ya Mwenyezi Mungu ilikuwa takatifu. Kila kitu, mambo mengi unaweza kufanya nje, hapa huwezi kufanya, pale patakatifu, Baitullah alharam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya Ankabut, awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hawaoni wao kwamba tumejalia hii haram hapa pahala pa Kaaba hapa pahala pa nini? Aminan, pahala pa amani kabisa. Na ilhali nini? Wayutakhataf, takhatuf yani kunyakuliwa kitu, wayutakhatafu nnasu min haulihim, nje ya pale mzunguko wote, tembea kaskazini, kusini, mashariki, mbali toka nje, mbali ya Maka tu, Utaona kwamba dhulma inapita na watu kuuliwa na kuumizwa na watakhatafu nas min hawlihim. Alafu kama ilivyokuja katika surati al-Fil, liilafi Quraish, la baada al-Fil, sura Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, ili waendelee na kazi zao na biashara zao, wafunge misafara yao, safari mbili za baridi na za joto, rihlata ash-shita'i was-sayf, wanakwenda kaskazini Sham na kwenda sehemu za Yemen na wapi huku januban, shitaa wasaif, kwa mujibu wa wedha zao, kuna misimu yao ya kwenda kufanya biashara sehemu za Sham, sehemu za kusini, rihlata shitaa wasaif. Ikiwa wanakwenda wanafanya hivyo, waendelee na misafara yao bila kuguswa, bila kuonewa. Wayatakhatafu nasu min haulihim, ilhali sehemu nyinginezo wanadhulumiwa na kupigwa na kunyang'anywa na kuuliwa na kuuzwa, watu wanaokamatwa, soko la watumwa. Hayo tunatakiwa taa wale Makureshi wale, kajalia Mwenyezi Mungu pahala pawe pa amani na watu wake pale pate amani. Ilafi Quraish ilafihim rihlata shita saif, wanakwenda hagusi, si kinyume na kabila nyinginezo la. Kwa hivyo basi, falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu Mola mlezi wa nyumba hii. Ndio ikawa ndio sababu ya hishma, sharaf, taadhima wanayopata ahli Quraish, Makureshi, kwa ajili ya hapa pahala. Hapa pahala pawafanya wawe ni wawe watukufu. Kwa hivyo falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Watu wana njaa wapi sehemu zote kule za Arabia, lakini wao wanapokuja siku za msimu wa hija, japo wakati wa ujahili, kabla ya Uislamu, lakini biashara inakuwa kubwa kabisa. Mali inakuja kutoka kila kona, kila pahala, kuja pale, ikawa iko soko kubwa, na Mwenyezi Mungu amewajalia nini, wa at'amahum min juu, watu katika njaa, lakini wao Mwenyezi Mungu hapa chakula. Wa amanahum min khawf, watu katika hofu na kupigwa na kunyang'anywa na kunini, wao wako katika amani kabisa. Kundi la Makureshi wa amani min khawf. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, aya hii ya mwanzo tulisoma, waidh bawana liibrahima makana albayt ala tushrik bihi shay'a, alafu akasema nini? Watahir baitia lil, aina tatu umetaja, litaifina walqaimina warukai sujud. Hili moja katika malengo yaliyokusudiwa nyumba hii kwamba nini? Moja, kwamba hapo pahala pa ibada, ndo senta ya misikiti yote duniani iwe ni hapa, na watu wakija hapa washughulike na jambo lote, ile tafaraghu lilibada faqat walisala. Kwa hivyo jambo la mwanzo imetajwa kwa ni sala na kutufu, moja katika sehemu ya ibada, pamoja na nini, na kusimama na kurukuu na kusujudu. Halafu inakuja aya inayofuatia, waadhin fi nnasi bilhajj, waadhin fi nnasi bilhajj. Na kusudio hapa na watangazie. Adhan ni kutangaza, kunadi, kuita watu. Waadhin fi nnasi, watangazie watu, bilhaji, kuhusu hija, watangazie watu hija. Yatuka, watakujia, rijalan, watakujia kwa miguu wa ala kulli dhamir, na watakujia juu ya kila dhamir, yule ngamia ambaye aliyekonda kwa baada ya kuwa nasiha yake na nguvu zake, alipoanza msafara mrefu akawa amejikondea, amechoka, taabani. Wala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq, wakija kutoka katika kila njia ya mbali. Kwa nini? Liyashhadu manafia lahum. Aya hapa inasema ni waadhin fi nnasi, sawa eh? Waadhin fi nnasi Bilhaji. Swala linakuja hivi, je, ikiwa hii na adhin watangazie, na Qurani mara nyingi tunaposoma inapokuja fi'l amr, amri anaamrisha Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake direct, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna waliosema baadhi ya maulama kwamba hapa aya hii kauli mbili ziko, Tunasema kauli iliyokuwa dhaifu kwanza kwamba haya maneno yanaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waadhin, watangazie finasi bilhaji, anapewa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahimiza watu waje kufanya hija pale. Waadhin fi nasi bilhaji yatuka rijala, watakujia watu kwa miguu, wayatina min kulli fajjin wala kulli dhamir wengine wanapanda vipando vyao, ngamia wao watakuja kutoka kila kona. Na waadhin, ikiwa ni kusudio ni mtume na amri anapewa waadhin fi nnas bilhaji yatuka, watakujia Muhammad wewe, kutajwa wewe kama ni sharaf kwako wewe, kwa sababu hasa hawajatul bait, wanakuja kwenye nyumba, lakini watakujia wewe kwa sababu wewe ndio uliwaita, halafu utafahamisha nini haya. Lakini sasa ilipokuja hii kwamba waadhin fi nnasi, wakasema hadha kalam liibrahima qad intaha fi aya li sabaq, aya li sabaqat, aya iliyopita waidh bawana Ibrahima makana albayt. Kwa hivyo tulipomfahamisha Ibrahim akaja akafanya ibada zake, hata wengine wakasema kwamba la tushrik bi shay'a. Haya maneno yanaambiwa Ibrahim kwamba nini? Kwamba usinishirikishe mimi, bali utakase hapa pahala tahir baiti kwa wale watu wanaokuja kuzuru. Lakini waadhin fi nnasi, ikiwa rai kwamba nini hii, kwamba anaambiwa ni Mtume sasa waite watu kwa ajili ya hija, amri kwamba watu waje kuhiji, kui wao iliyokuwa kwa wao al-atf na inaunganisha na fikra iliyokuwa kabla, na ikiwa inaunganisha na katajwa waidh bawana li Ibrahima, na kwa hivyo Ibrahima akaambiwa na Mola wake waadhin fi nnasi, na waite watangazie watu bil haji, kwa hija, yatuka, sio yatuna, watakuja katika hapa eneo yatuna ingelikuwa naturally iwe yatuna rijalan wa ala kulli dhamir, watakuja wenye kwenda kwa miguu na wenye kuja kwa vipando. Lakini heshima kwa Nabii Ibrahim, watakujia wewe, na wakikuja wewe yani wamekuja kwa ajili ya nyumba hii, wanapata sharafu na taadhimu zaidi yani kwa Nabii Ibrahim. Kwa hivyo rai iliyokuwa nzito hapa, aya inaendelea kutaja yale yaliyoamrishwa Nabii Ibrahim ambayo ndio ilikuwa sahihi zaidi. Waadhin fi nnasi bilhaji, na watangazie watu kuja kufanya hija. Yatuka rijalan, watakujia watu kwa miguu. Rijal jamu ya rijl, rijlun mguu, rijal miguu, au arjul miguu. Rijl jami yake wingi wake arjul na rijal. Na kwa hivyo rijl jamu rijal, rajul jamu rijal. Rajulun ni mtu mmoja, na kutumika kwa rajul badala ya kusema bani adam, ya insan, insan, ya ayuha insan, lakini unaposema rijal, maisha inakuwa katika sifa ambazo anazipenda Mwenyezi Mungu, anaita rijal, wanaume kweli. Kwa Kiswahili tunasema sisi unasoma sura Allahu nuru samawati wal ard mathalu nuri kamishkatin fiha misbah المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. Hii yote yazungumza kuhusu Allah nuru samawati wal ardh, nuru ya mbingu na ardhi, na nuru yake iliyozagaa katika ulimwengu huu. Mfano ilipotoka jua, basi nuru zote, taa zote zinazimwa, zina maana. Kadhalika nuru ya Allah ikienea katika ardhi, nurun ala nur, na kwa nuru yake hadi lao linuri man yasha, anayemtaka humongoza nuru. Sasa baada ya kutaja aya hii inakuja aya fi buyutin. Aya siku zote au Sentence yote huwezi kuanza katika harfu jar fi buyut. Unasema fi buyut, lazima kitu gani fi buyut? Annas fi buyut, watu wako katika nyumba, lazima iwepo mubtada, iwe ndo khabar fi buyut, yes. Iwepo nini chanzio mtenda iwe katika nini. Kwa hivyo fi buyuti hawezi kuanza kitu gani? Ile nuru samawati wal ardhi, nuru yote Mwenyezi Mungu katika nyumba zake, ndio misikiti. Fi buyuti adhina Allah an turfa wa yudhkar, iinuliwe na utaji wake uendelee, yudhkar fiha ismuhu, katika majumba haya yatajwe jina lake moja. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, tusali wafanye ibada. Fi buyuti adhina Allah an turfa yudhkar fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha, wawe namsabihi na kumtakasa ndani yake, bilghudui wal asal, asubuhi kwa jioni, rijali. Ndio wengine wanapenda wakisoma wasiti fil asal fil ghudui wal asal rijalun la tulhihim tijaratun, akwambia fi bilghudui wal absal rijal. Ameamrisha Mwenyezi Mungu watajwe na kutakasa ndani ya msikiti wanaume wafanye hivyo. Halafu na rijalun la tulhihim, wala yashughuliki wala apotezei time zao wakashuka na puzi wakatazame mpira leo cheza South Africa sio nani na Canada sio nani. Rijal la tulhihim la tijara wala bei. Ilikuwa muhimu zaidi. Kwa hivyo biashara, kuuza wala kununua, business la yushughuliki. Inapofika wakati sala mbio nakimbilia sala, wacha kila kitu. La tulhihim tijara wala bei an dhikrillah wa iqami sala wa itai zaka. Kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kusalisha sala na kutoa zaka haiwashughuliki jambo lolote, ile waliweka mbele hilo. Yakhafuna yawman, wanaogopa hiyo siku, tataqallabu fihi alqulub wal absar, tageuka kila kitu, nyoyo na macho. Naam, siku hiyo hatari. Hawa wamesifiwa Mwenyezi Mungu kwa rijal. Rijal hapa yatuka rijalan, sio wanaume, rajul jam, lakini rajul miguu yao itakuja kwa miguu, wanakwenda mashyan ala alaqdam, wakienda kwa miguu. Lakini rijal hii imetumika rijal mara tatu hapa. Rijal hii katika surati Nur, wanaume wenye kufanya ibada, dunia haiwashughuliki mpaka akapotezea mambo ya ibada yao. Na halafu katika surati Al-Ahzab, watu ambao nini, minal mu'minina rijal, katika waumini wako wanaume kweli, minal mu'minina rijalun imetumika katika surati Ahzab, minal mu'minina, katika waumini wako wanaume kweli, rijalun, rajul bimaana alkalima, bimaana neno kalima rajul, watu ambao Mwenyezi Mungu anawasifu rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha na kutekeleza ile ahadi walioweka kwa Mwenyezi Mungu. Faminhum man qadha nahba, wako walikwisha tangulia wakafa shahidi na shahidi. Wa minhum man yantadhir, wengine wanangojea fursa zao zikifika wakati wao. Kila mmoja Mwenyezi Mungu kampangilia siku yake ya kurudi kwake kwa muhimma mahamu makazi yalikuwa wanasubiriwa katika nini, kuendeleza hii dini. Wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Kwa hivyo rijali imekuja bimaana wanaume ambao Mwenyezi Mungu anawasifu kwa vile ibada zao na ikhlasi yao katika imani. Lakini rijal hapa ilikuja birrijl, rijlun rijal. Hapa imesema nini? Kwa hivyo hapa kasema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka, watakujia ya Ibrahim rijalan, watakujia kwa miguu. Wa ala kulli dhamir, na atakujia juu ya kila ngamia, ngamia aliyechoka, ngamia aliyekonda. Ushapiga kilomita ngapi? Pengine mia ngapi? 500, 400, 700 maili umetoka kwao huko unakotoka. Watakujia wamechokeana, wamekondeana, taabani. Wala kulli dha, watakujieni wanaokwenda kwa miguu wengine rijalan na wana wengineo, ala kulli dhamir, juu ya kila ngamia aliyekonda aliyechoka. Dhamir yatina, kuna neno yatina hapa ilitumika nisbatan lidhamir, au ngamia waliokonda waliochoka, ihtiraman li wanyama waliowaleta watu mahujaji, hata wamepewa heshima kama unavyosema Sheikh Yasin Rushdi kwamba hata ngamia ametaja yatina, ngamia yenyewe La ungelikuwa watu yeye yatuna, kutoka yatina. Wala kulli dhamirin yatina, wakiwaleta mahujaji wamewabeba migongoni mwao hawa wanyama. Pia sharaf kwao, Heshima hayo walipewa wanyama kwa sababu ya kazi hii kuja kuwaleta watu mahujaji. Wa ala kulli dhamirin yatina, wakija min kulli fajjin, kutokana na kila njia. Faj ni njia pana iliyopasuliwa baina milima, tukafanya njia wakapita watu faj. Halafu akasema faj amiq, alumq bimaana deep, kwenda chini, ikiwa katika bahari au kwenda kwenye shimo. Lakini amiq hadha inaonyesha kila kwenda umbali wa pahala. Min kulli fajjin amiq, yatina min kulli fajjin amiq, from every corner, kutoka kila upande, njia zote basi zimejaa mahujaji wanakuja. Muadhin ndivyo ita, sio? Na Nabii Ibrahim lamma umira bil adhan, alipoamrishwa kutangazia, inasemekana qala ya rab kaifa uadhin fi nnas, namwita nani mie, piga kelele, hakuna watu hapa karibu, jangwa, ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, yani kabla hakuna, nipige kelele nende wapi? Akaambiwa la, we panda kama inawezekana nini. Akapanda fasada ala jabal, jabal yenyewe inaitwa nini? Inaitwa Abi Qubais. Abi Qubais, fasada ala jabal Abi Qubais. Alafu akaita waadhan ya ayuha nnas hujju bait Allah, ya ayuha nnas hujju bait Allah, njoni mhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na kama hadithi inavyosema farabbuna tabaraka wa taala, mola wetu mlezi naye balagh aladhan, akaifikisha wito ule ila alkhalq, kuwafikishia watu. Ukitizama wewe unapiga kelele katika mic pale na amplify inafanya kazi inarusha katika maspika, binadamu nguvu zake za kufikisha mpaka kiwango fulani, lakini kiwango cha loudspeaker Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakasika kamilika. Basi anasema balagha al-adhan, akafikisha adhani ila al-khalqi, kwa viumbe wake. Wa hum fi aslabi abaihim, wa hum fi aslabi abaihim, katika migongo ya baba zao, yani hata katika matumbo ya mama zao watoto, basi imefika adhani. Hata hadithi inasema kwamba waman qala labbaik allahumma labbaik, alisema labbaik allahumma labbaik mara moja, basi atakuja kuhiji mara moja. Na alisema labbaik allahumma labbaik mara mbili, atakuja kuhiji mara mbili. Min aslab. Hichi kisa cha nini? Nabii Ibrahim alivyowaita watu, adhin fi nasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watatoka katika migongo ya ngamia waliochoka, waliokonde, waliokondeana kwa njaa na shida na tabu na machofu, watatoka katika sehemu mbalimbali. Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hija akawafundisha watu katika hizi fijaj, yani njia nyingi, kulli fajjin, ya upande wa kaskazini, upande mashariki, upande magharibi, upande wa kusini, akawekea watu mawaqiti. Taban mawaqiti zamania, nyakati za wakati, ndio kishaingia Shawwal na Dhulqaida na Dhulhijja, siku 13 za Dhulhijja. Hizi ni siku za ibada za hija. Watu wakishamaliza kula tu siku ya mwanzo ile sikukuu, mtu anaweza akavaa ihram zake akaanza kwenda safari ya hija. Ananuia ile nini ya hija peke yake, mfano anavaa mwezi mzima Shawwal na Dhulqaida nzima pamoja na siku 10 zile, mpaka ndo yatahallal kwa siku ya Nahr, siku ya tarehe 10 anazivua nguo za ihram. Anayetaka kufanya hivyo na miezi siku 70 anakaa nazo nguo, na anayetaka kufanya tamattu, anataka ifradi ile peke yake, mfano anataka tamattu kuchanganya ile pamoja na umra, anangoja hata tarehe 7, anaweza kufanya tarehe 6 kabla kusimama Arafa tarehe 9, sio ya Shawwal na Dhulqaida. Dhulhijja tarehe 9 anaweza kenda moja kwa moja. Wote walikuwa karibu na Makka Nchi za jirani za Gulf hizi Khalij, kuna watu wanatoka tarehe 8 wanatoka majumbani mwao wanapiga moto gari, wanaita haji sari wanaita, na kila mwaka tunakwenda piga moto tarehe 8 alfajiri, huyo yuko njiani masaa 10 12, kishaingia Maka, anakwenda gari yake, anakwenda Arafa, anawahi tarehe 10 11, siku tatu huyo anarudi, anaja kuchukua livu kazini kwake wala nini, siku za holiday zile anawahi kufanya kila kitu, arudi. Na wale kule wanapita tu kwa kadi zao, ID zao, wanapita tu wenyewe wananchi wa Gulf, ikiwa Kuwait, ikiwa Omani, ikiwa Imarati, ikiwa wote wanaingia bila tabu, wanakwenda kwa magari yao na kurudi, hakuna shida zaidi. Kwa hivyo haji sari. Almuhim, Mwenyezi Mungu amemfahamisha mtume wake kwamba wawekee watu hawa mawakiti zamania time Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, siku 13 14, lakini kawekea pia mawakiti miqati wanaita makania za pahala. Kwa hivyo mawakiti hizi kuna Abyar Ali wanaotoka Madina na sehemu zile, kuna Abyar Ali ambao unaitwa Dhul Hulaifa. Hiyo ni miqati ya watu wanaotoka eneo lile, wanakwenda wanakoga, wanavaa nguo zao za ihram, wanaanza labbaik allahumma labbaik, shaingia katika hija, wanakuja zao, wanatoka Abyar Ali alafu watu wa Juhfa na watu wa Misri, watu wa Sudan, Sham, wengine wanatoka qurb almanazil, miqati nyingine qurb almanazil ambao unaitwa Sel Kabir. Ukitoka Maka unaelekea Taif, unaingia katika Sel Kabir kama kilomita 80 sio pale. Watu wanatoka sehemu za kule, sehemu za Najd na wapi, wanakuwa wanavaa nguo za ihram katika msikiti huu mkubwa unaitwa Sel Kabir. Sehemu zile wanatoka Najd. Ama wengine wanatoka sehemu za umewekewa miqati ya Lamlam, wanatoka sehemu za Yemen na South Asia huku wanapitia Lamlam, na wengine wanatoka Dhat Irq wapanda Iraq na wapi. Kwa hiyo Mtume sasa kajalia nini katika kule faji hizi zilizotoka amik, amik bi maana sio deep, lakini mbali baidi, wanaotoka mbali kabisa wanakuja katika ngamia zao na wanakuja kwa miguu wengine, na baadaye ikaja kwenye vipando vyao, badala ya ngamia ikawa magari yao na halafu ikawa na ndege. Lakini sasa kuja swala sasa, ikawa wanakuja kwa ndege, mikati vipi? Hapiti yaliyoweka Mtume sasa. Katika hapo tena watu ahli fatwa wanatoa fatwa zao, wanasema unaweza kupanda kabla hujapanda katika airport ya karibu pale, muhimu nje ya miqati unavaa kabisa, unavaa au wengine wanasema ikifika ndege karibu na sehemu ambazo karibu na miqati ya Maka, nakwambia hapa sehemu ya miqati unaweza kubadili. Watu wanaingia moja moja mbio mbio chooni, wanakuwa tayari wameshajitayarisha, wameshakoga ndani ya ndege, wanavaa ihram zao, wanafanya hivyo. Kwa hivyo nini kusudi langu kueleza hii kwamba nini, kwamba unapoita wewe usifikiri sauti yako haifika. Mwenyezi Mungu anaifikisha kila pahala. Min kulli fajin amik, watakuja watu kwa kuitikia. Rabbana liyuqimu salata faj'al afidata min nasi tahwi ilayhim, jalia nyoyo za watu zinaelekea kuja huku. Warzuqhum min thamarati la'allahum yashkurun. Tayib, aya hii nini? Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajin amiq. Wanakuja wote kufanya nini? Liyashhadu manafia lahum, wapate kushuhudia, washuhudie nini? Manufaa lahum. Liyashhadu, unaposema neno liyashhadu manake nini? Liyashhadu bimaana liyashhadu bimaana liyahdhuru wayahsulu, ili wahudhurie na wapate. Hiyo maana washuhudie, kushuhudia kitu gani? Kuja kutazama, lakini kusudio kama waliofasiri watu liyashhadu kwamba nini, wahudhurie wapate kile kilicho manufaa ilikuwemo. Liyashhadu manafia, waje kushuhudia sasa manafia nani? Manufaa yao. Na halafu imetumika neno yashhadu manafia, sio almanafi. Hakuna alif lam taarif inapokuwa katika mfumo wa nakira, bimaana kwamba kila unachokifikiria manufaa basi inaingia katika maana.
Ina ausa almaani, maana bila kuwa na alif lam, alif taukid, alif nini ya uhakika, inakuwa nakira, sio ni maalum, neno ambalo nini lisiyojulikana. Manufaa huyu anakuwa na manufaa anayopata yeye tofauti na yule tofauti, manufaa ya kila aina, ikiwa kidunia, ikiwa kidinia, kiukhrawia, kiakhira. La yashhadu manafia lahum, manufaa mengi. Tasimama hapa tuendelee kuhusu nini makusudio ya yashhadu manafia lahum inshallah. Hadha wallahu alam.